Wewe Bwana.
Hakuna kama wewe Bwana wewe,
Rakasetelebo. Rakasetelebo. Kama wewe Bwana yeye.
hakuna kama wewe,
Ndio. Mwende Bwana, yeye anaweza.
kama wewe,
Anasema kuonekana duniani wala kuzimu, ila yeye aliyekifungua kitabu chenye mihuri saba.
Bwana Mungu wetu,
Kama wewe Bwana.
hakuna kama wewe,
Sante Bwana kwa wema na fadhili zako.
kama wewe,
Sante Bwana kwa upendeleo wa ajabu.
hakuna kama wewe Bwana Mungu wetu.
Sante kwa kutupenda Bwana.
Sakarabo,
Hakuna kama wewe Bwana,
nani ni kama wewe Kristo,
kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana Mungu wetu.
Mungu uliye mkuu sana, ambaye Bwana unaposhuka maadui zako kimbia uso wako, uliyezungukwa na utukufu mwingi, Bwana mwenye nguvu, Bwana, kwa pumzi ya pua yako bahari ya Shamu ilitoa njia.
Ni nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu.
Baba, katika jina la Yesu, kwa neno lako Lazaro alitoka kaburini. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa saa hii Kristo, tuko mbele zako Kristo, meza imeandaliwa na wewe Kristo, kikombe kinafurika.
Sijaona kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana Mungu wetu.
Tuko tayari Bwana kusikia kutoka kwako, tuko tayari Kristo kusikia kutoka kwako Bwana. Kampake mafuta mtumishi wako, tumie kama chombo.
Asante Mwokozi.
Sema Bwana maisha yetu, sema Bwana na kanisa lako, maana tuko tayari, tuna kiu, tuna shauku kama ayala anavyoitamani mito ya maji. Baba, tunakukaribisha useme nasi Bwana, na neno lako lijae uzima tele, neno lako liwishe, neno lako liponye, neno lako libadilishe maisha yetu. Sante Yesu, sante Kristo, upo katikati yetu kwa jina la Yesu. Tuko tayari, tuko tayari Kristo. Tumshangilie Bwana, tumshangilie Bwana. Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Unaweza kukaa chini ya uwepo wa Bwana, na nimkaribisha askofu apate kusema na sisi mahusia. Mimi nasema ni mahusia. Karibu baba.
Haleluya. Nawasalimia wote katika jina la Yesu aliye hai. Hizo nafasi tuzijaze vizuri, waliochelewa wafikie huko nyuma. Ashukuriwe Mungu, tumekutana tena jioni ya leo kwa muda kama saa 10 hivi sasa tunaanza neno la Mungu. Huku kwetu ni mashariki zaidi. Tukipata saa 1 utaona na giza naanza kuingia. Lakini kule kwetu saa hizi bado mchana kabisa. Namshukuru Mungu kwa kuendelea kupata nafasi na fursa njema hii kusimama mbele zenu kwa ridhaa ya viongozi wa kanisa hili na mchungaji, kuendelea kuona ni vema tuchangie neno la Kristo. Mahusia ya leo ni mahusia ya Paulo anawahusia wazee wa kanisa. Kila sekta kanisani ina umuhimu wake. Unaona, tumemaliza sifa, sasa tunakwenda kwenye maombi, tumemaliza maombi, tunakwenda kwenye neno la Mungu. Jana tulizungumza mambo mengi mengi mengi. Kwa kuwa mna rekodi, mtakuwa mnakumbuka siku zote tukiwa hai au hatupo hai. Na mimi kama nikipata kumbukumbu kutoka kwenu hapa itakuwa nzuri zaidi. Lakini nataka nikutie moyo Mkristo wa kanisa hili uliyekuja tangu jana na leo.
Hatuna vitu vya kutishana sana katika habari hizi, lakini tunaelekezana ili sote tuende mbinguni kumlaki Bwana. Haleluya. Kuna mbingu ambayo lazima tukakutane na Bwana. Tunapita kwenye changamoto sana hapa duniani. Nilikuwa naangalia muda sio mrefu pale Kigamboni na mahali fulani hapa katikati. Najiuliza hawa watu wamekutana mafuriko, wanaishije? Sipati majibu yaliyo sahihi kwa sababu ni kama janga linakukuta kujiandaa. Labda uwe na fedha nyingi ndio uhamisha familia ghafla, lakini kama una fedha nyingi ni changamoto. Maji yako karibu na dirisha hapo. Wengine wamejaribu kuziba milango ya kule barabarani. Maana kule ameziba kabisa na block na sementi kali. Mlango wa kule amehamisha na ametoboa huku uani. Sasa hiyo inakuwa ni nyumba kichuguu. Hiyo yote ni hali ya mwanadamu kutapatapa na kutafuta maisha kwamba aishi. Na wengine wamepata changamoto ya kupoteza mali. Nimekuta vijana wengi wako wanavua samaki. Nikajiuliza hizi samaki za nchi kavu zilitokea wapi? Wako wanauza kabisa biashara. Sasa wengine ndio kanaambia huko kuna watu walikuwa na mabwawa ya samaki. Sasa mafuriko yamepitia, samaki zote ziko zinatembea. Wako na mandoo, wamechukua neti za ndani wanakinga pale. Sasa wanakuwa wanapiga maji, zikiingia mle tu wanazoa, wanajaza kwenye ndoo. Zinazopitiliza pale tutakutana nazo huko safarini, Mungu akituweka hai zitakuwa zimeingia baharini. Na kwa sababu zile sio za asili ya hapa, zitakuwa kubwa kuliko wale wenye kunenepa, watanenepa zaidi. Nilimwona mtu mmoja kitambi kinazidi hili chupa liko hapo, kitambi tu. Sasa yeye mwenyewe nikasema kitanda nachoralia kina kazi, lakini na wasiwasi kwamba halali kitanda inawezekana aweka godoro chini. Mausia ya Paulo kwa wazee wa kanisa. Mimi nafikiri hatuja mchungaji, nilisema kote nakopita ni mahali mchungaji wenu aliyokuwa kwisha pita. Na kianza kupasoma tutasema ni kweli alishapasoma. Sasa utajiuliza mimi nimejuaje? Lazima Mungu afanye jambo. Mzee wa kanisa maana yake ni nini? Wengine tunajua sana, wengine tunajua kwa kiasi chake. Mzee wa kanisa ni mtu wa muhimu sana kanisani. Maana yake ni msaidizi wa mchungaji. Mchungaji hayupo, anaweza kuendesha kazi. Mchungaji akifika, anamwachia nafasi ili kanisa lisionekane limepungukiwa na utumishi. Lakini katika makanisa ya Kiafrika ni tofauti sana. Mchungaji anakuwepo na mchungaji anapata nafasi ya kuweka wazee wa kanisa, ni halali. Lakini kwa mtazamo wa kawaida unakuta wale wazee wa kanisa wanageuka kama mainjinia wa kumuongoza mchungaji. Sijui kama naeleweka hapo. Kazi ya injinia ni kuongoza mafundi, mtaalamu. Sasa wanageuka wataalamu wa kuongoza mchungaji. Kwa Biblia ninayosoma haisemi hivyo. Mzee wa kanisa idara yake ni nyeti na ya makini sana. Akikosea kanisa lote limefanya nini? Limekosea. Na lawama yote inamjia mchungaji. Mchungaji gani huyu? Hajui kuongoza. Lakini yeye hakukosea. Waliyekosea ni wale aliyewaweka. Rais yoyote wa nchi yoyote akiweka baraza la mawaziri mmoja gaharibu, rais amefanya nini? Ameharibu.
Lakini rais hajaribu. Na kanisa lolote la kiroho kama lina wazee wa kanisa wako makini, hilo kanisa kuliyumbisha haiwezekani. Tuko pamoja? Narudia. Kanisa lolote la kiroho kama lina wazee wa kanisa wako makini, maana yake moja, mzee wa kanisa lazima awe karibu na Mungu. Ni sawasawa na shemasi. Shemasi ni idara ambayo haiwezi kuondolewa wakati wowote, labda kwa AGT na TAG sijui, lakini sisi shemasi akishawekwa ataondolewa na dhambi, hahamishwi na hahamishiki. Na mali zote ukimuuliza shemasi anaweza kukuambia kitu fulani hakiko hapa, lakini tulikiweka mahali fulani. Amina, amina. Na ye yuko tayari kuanza na ibada na atakuwa mwisho kuondoka kanisani. Huo ni utaratibu wa shemasi, wala hategemei mpaka afundishwe sana. Ukishamweka ni askari wa kulinda mali za Mungu kanisani. Na shemasi mwaminifu, mchungaji hajafika, yeye anawahi kukagua hata madhabahuni kusiwe bomu. Tuko pamoja? Afadhali mlipukie yeye kuliko kulipukia watakatifu wa Mungu. Sasa hivi ni siku za mwisho, hatujui, lakini lazima ueleze hiki kitu. Tunakokwenda sio salama, ila tulikotoka tunapajua wenyewe. Sasa hivi kuna watu wanajitoa muhanga, anaweza kaja ukafikiri muumini mzuri, na wakati mwingine mimi nimefika hapa nakuta watu wanaomba, si ndio? Hawezi kuacha maombi kwa sababu mimi nimeingia, lakini nilichoingia nacho wamekiona. Shemasi kwa kawaida, kwa kuwa ni askari wa kanisani, kama kuna ibada yoyote anatakiwa makini kwamba kusingie lolote likaharibu nini ibada, kwa sababu watauliza shemasi, ulikuwa unafanya nini? Haleluya, haleluya. Lakini pia lazima shemasi awe mwaminifu. Sijui kama mnanielewa vile. Awe mwaminifu, yani ye mwenyewe amkaribie Mungu kwamba kwa hili niwe mwaminifu. Vivyo hivyo na mzee wa kanisa anatakiwa mwaminifu, si msawishi watu na muyumbisha watu, si mtaka cheo ila atawekwa kwenye cheo wakati hakitaki, lakini Mungu atasema na kuweka sasa. Sina maana nawachukia mashemasi, nawapenda kweli, na wazee wa kanisa nawapenda kweli kweli. Siku moja niliwaambia kwamba kanisani kwangu sina wazee wa kanisa, lakini na mashemasi zaidi ya 30. Na wale mashemasi idara zao ziko makini, wanajua hapa nastahili, hapa sistahili. Amina, amina. Hapa nastahili, hapa sistahili. Kiingia kanisani tutaona tu. Kifika kipindi fulani wanajibagua, kipindi fulani wanabaki watu wachache. Sasa nikaweka wazee wa kanisa, nafikiri walikuwa watatu hivi. Kwetu kwa mujibu wa makanisa yetu, mtu akishafikia uzee wa kanisa, maana yake anaandaliwa kwenda kushika nini? Kazi ya uchungaji. Kwa sababu kwetu uchungaji hausomewi. Tuko pamoja? Kwetu uchungaji haufanyi nini? Huwezi ukatoka na madigrii huko ukasema mimi nataka uchungaji, hatukupi. Kama unakuja na madigrii yako umetoka chuoni, wewe unafikia huko mpaka madhabahu iseme haleluya, haleluya. Na uwezekano umekumbatia madigrii tu, lakini Yesu hajaingia ndani. Wote waliye na vyeo utasikia nina degree na hivi na nini na nini, lakini mpe cheo, hata jinsi ya kuongoza anashindwa na secretary ambaye alimkuta ofisini, mzoefu. Sasa nikachukua wazee wa kanisa, nafikiri watatu au wanne hivi, nikaambia basi njoni. Nikawapa viti kama hivi vizuri tu, basi mtakuwa mnakaa pale. Hakikisheni chochote ambacho sijakifanya mkifanye.
Isipokuwa ukuhani mniachie mimi. Sasa niliwaambia siku moja, tunapanga kazi, katibu kazi yake ni kutangaza. Anaandaa. Mzee, nataka nifanye hiki na hiki na hiki. Nazungumzia kwetu, sio hapa, si ndio jamani? Ehe. Mzee, nimeandaa haya na haya, yapitie. Lila akisema hili hapana, wakati wake bado halisomwi, hili sawa, hili sawa. Okay. Sasa katibu anatangaza siku ya kazi. Lazima na mimi nimo simo. Eh? Kwa sababu na mimi ni sehemu ya mshirika, ni muumini. Mimi sio kiongozi tu. Na huko mjini kwetu hawanielewi. Wanaponiona napita wanauliza mtu anaifahamu yule ni nani? Anawaambia ni mchungaji. Hawakubali. Yule ni nani? Askofu. Hawakubali. Yule ni nani? Mwenyekiti wa jimbo. Mimi ni mwenyekiti wa jimbo. Hawakubali. Hawakubali kwa sababu mimi nimejichukulia kama mtu wa kawaida. Kwa sababu na mimi nasubiri kuhukumiwa pamoja na watakaye hukumiwa. Kiburi sina. Wakati mwingine nina gari, lakini wakati mwingine najiendea kwa mguu. Na gari, wakati mwingine najiendea na bodaboda. Hata ajali hii iliponipata nilikuwa naendesha bodaboda. Bwana Yesu asifiwe. Usishangae siku moja ukanikuta niko tembea kwa mguu. Natoka kwangu na kwenda mjini. Mjini kama kutoka hapa na Kariakoo, na kwenda kwa mguu, haina shida. Na ukinipa lift sitaki, najiendee tu. Kwa sasa sikuzaliwa na baskeli, sikuzaliwa na bodaboda, si ndio jamani? Tumeziona na juzi tu, tena wengi tumezipanda wakati wa Kikwete. Mimi nilizipanda kabla ya Kikwete, lakini wengi tumezipanda wakati wa Kikwete. Sasa siku ya kazi wao wanapiga suti na tai, viatu vinapigwa brush mpaka anatembea na anchifu ya kufutafuta vumbi. Mimi nikifika hapo nakuja nimevaa kawaida, sivui ile nguo kwa sababu nimekuja nimevaa kawaida, nashika koleo, napakia mchanga na mimi nabeba. Wao wako chini ya mti wanaangalia simu. Siwachukii kwa sababu kila mmoja na wito wake. Huko niache. Sasa unaona hapa kuna viti, si ndio? Mimi sijaona waumini kama wanakuja kuvikalia. Kila nikija viko hapa hapa, si ndio? Msifikiri havina maana, vina maana. Chochote kilichoko hapa kiko kwa makusudi ya Mungu. Kikaliwe kisikaliwe, siku moja kitakaliwa. Mwenye nacho hajafika atakuja tu. Sasa wakaona mara nyingi nakuwa sipo kama hivi, sipo karibuni miezi miwili. Sasa wakasema, washauriana kwenye mazungumzo ya kawaida. Mwalimu msaidizi akasema, inakuwaje kiti cha askofu kitoka kinakaa hakina mtu, meza nzuri? Akawaambia leo nakwenda kukaa. Wakamwambia mashemasi, we, kiti kizuri namna kinakaa hakina mtu, tena pazuri kweli. Haleluya. Baada ya ibada wakasema tuna mazungumzo, mashemasi wana muhimu kubwa sana. Wakasema tuna mazungumzo na wewe. Sema nani anikalishe? Eh? Kwa nini? Tuna maneno na wewe. Kosa langu? Tuna maneno na wewe. Sitawasikiliza. Mimi mwalimu wa kanisa. Kalishwa na mashemasi bwana. Wakanipigia simu. Nikasema kosa lake ni lipi? Mzee, leo hatujabarikiwa. Kwa nini hamhubiri vizuri? Mhubiri alikuwa vizuri, lakini bwana yule mwalimu msaidizi kakalia kiti chako ili alikaa tu. Sasa dhambi yake iko wapi? Wewe unaona inapendeza. Mimi nikasema inapendeza. Yes, inapendeza. Nikarudi. Kaambia mzee sasa alikataa tusikae naye tumhoji.
Sasa wewe umekuja, mhoji. Nikasema mimi sikuitwa kwa ajili ya vikao vya kijinga. Hiki kikao nikiketisha hakuna baraka tai, ni maumivu matupu. Manake nitanyosha fimbo itakapompata huyu mtu sasa atakuwa ameumia. Nikasema kama kile kiti kinaruhusiwa kukaa mtu yeyote abarikiwe. Mungu alimfukuza kanisani mzee. Sasa hivi yuko kwenye kijiwe pamoja na wavuta bangi. Mimi sijasema wala sikusema chochote. Anacheza kamari, mwalimu msaidizi. Huyu akaondoka. Nikasafiri tena, mzee wa kanisa akasema, ibada zote za karibuni wiki tatu kiti kiko wazi. Mimi nashangaa, utaratibu gani huu? Kama sio udikteta ni nini? Sijasema wasikalie, si ndio jamani? Sijatoa maagizo hayo, lakini walikuwa nakiogopa. Na yeye siku hiyo akasema, ala, hapa tena. Wakati wa matangazo akasema, kumbe kile kiti kizuri bana, pigeni makofi kwa sababu na mimi nimejipongeza. Wakaniambia, sasa unasemaje mzee? Maana yake tunaona wamezoea. Nikasema acha wazoee, ndo sawa, wanajipima uongozi. Mzee, nilipofika nikampa na wadhifa wa mchungaji. Huo uchungaji ameukimbia, amekimbia Arusha kwenye kanisa fulani, amedai wampe uchungaji, wamekataa, amekimbilia Dar es Salaam, yuko Mlandizi hapo. Sijui kama Mlandizi watampa uchungaji. Kila kilichoko hapa kina maana. Hata kama hivyo viti, samahani mchungaji, nimejikalia na mimi na uzito. Sasa nimeona kina safi. Mimi na kila kutosha, hata kama nimekuwa na mgonjwa, kiti cha kawaida kunibeba ni kazi. Sasa mimi nikauliza juzi, kulikoni amekimbia Arusha, mji wa fahari, mji wa baridi, mji wa hela, mji wa sadaka kubwa, amekuja Mlandizi. Hey. Kwani tatizo lilikuwaje? Anataka uchungaji kwenye kanisa gani? Mimi mwenyewe si unaona kaa kule kona, unaona najikalia hiki, sitajikalia hiki. Hakinistahili, sio renki yangu, sio cha kwangu, wala Bwana hajasema. Ndio maana nilisali hapa mara mbili kabla hamjanifahamu mimi. Niliabudia kule. Ni sawa sio sawa? Kule ndio mzee akashtuka, huyu mzee wa miwani miwani tumhoji. Ukinihoji mimi sikwambii, labda niliye naye ndiye akwambie. Mimi ni Mkristo. Nyakati zote nitaitwa Mkristo. Haleluya. Sifa yangu ya kwanza ni Mkristo. Sifa ya pili ni mshirika wa meza ya Bwana. Ya tatu utumishi. Mbona hata wewe ni mtumishi? Aliyeimbisha sifa hapa si mtumishi? Tena alikuwa anabadilisha sauti, mara za mwanaume, mara ya kati, mara nyingine ya mtoto wa form 4. Alikuwa anazibadilisha tu utumishi. Nataka nikwambie mambo ambayo hujawahi kukutana nayo. Mchungaji alishasoma hapa, lakini nataka nikwambie aidha utapata furaha au maumivu katika utumishi huu. Unapokuwa unapata heshima ya daraka kanisani, ndipo unagundua kwamba nilikuwa juu, nimerudi wapi? Chini. Yaani ukiona unatukuliwa kutoka huko, Mzee akasema, naona unafaa kukaa hapa. Jua daraka lako ulikuwa juu, ulikuwa una uwezo kurekebisha mambo, lakini utarekebishwa. Amina, amina. Ni sawasawa na kijana mvulana akioa, alikuwa anajitegemea, ana usemi binafsi, anaweza kulala hata na suruali 20, anaweza kulala leo hivi na kesha kalala hivi. Akishaoa anarekebishwa tena na kabindi kadogo, kakichwa kanalingana ngumi, hata runarukichwa runalingana papai, kana kurekebisha tena kwa sauti ndogo, na utanyoka ili mambo yaende. Ndivyo ilivyo kazi ya Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari wa 17. Mahusia kwa wazee wa kanisa. Paulo anafika mahali anasema, sikuambia hivyo mapema, lakini nataka nirekebishe mazingira fulani kwa wazee wa kanisa. Utaona umuhimu wa mzee wa kanisa leo. Aidha ulipewa au ulichukua au uliamua kuwa yeye mzee wa kanisa. Lakini leo utapata fursa ya kujua mzee wa kanisa anafanya nini na ni nani. Naomba msomaji wangu soma vizuri. Haleluya. Soma vizuri bila kusita sita.
Mstari
Wa 17. Inaanza na toka.
tutasoma kama ilivyoandikwa kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 20
Mstari wa 17.
mstari wa 17 nitasoma.
Toka Mileto,
Samahani bado na utafuta.
macho yanaanza kwenda hayo. Anasema toka Mileto akatuma watu kwenda Efeso. Umeshapaona?
Sawa.
Okay.
Toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia,
Haleluya.
jinsi nilivyo.
Sikia, sikia kwanza. Anawaita watumishi wa Mungu, mnisikie. Anatuma watu, kawaiteni. Amesema waje lini? Yaani wakipata tu taarifa hiyo mara moja wafike. Si ndio maana yake? Waiteni wazee wa kanisa. Na wakaja. Kazi ya mzee wa kanisa ni kuitika wito wa mkubwa wake. Ulipanga vizuri, hukupanga vizuri, kazi yake ni hiyo. Ni sawasawa na mheshimiwa yoyote wa nchi, mkuu wa nchi yoyote duniani akisema fulani na fulani na wahitaji, Bwana, fedha iwepo isiwepo. Na ndio maana gari za wakuu zinakaa zimejaa mafuta, zimekaa ziko kwenye service nzuri, zina tairi zote ni nzima, zinakaguliwa na mainjinia, maana mkuu wao huenda kawahitaji kwa wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Na usipofika umejifuta kazi, wala utasema mimi na degree kubwa.
Amen.
Umejifuta kazi. Mzee wa kanisa anatakiwa akiitwa na mkuu wake, bosi wake ni mchungaji, aje bila udhuru. Mchungaji anaweza kusikia kuna maafa mahali fulani, kuna mtu kafariki wa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Anachotakiwa kujifanya mzee wa kanisa ni kuhakikisha anawasiliana na wale wanayesaidia na kazi. Jamani, kumetokea msiba mahali fulani, mahali fulani. Tunafanyaje? Tunafanya. Mzee kisha niambia. Bwana Yesu asifiwe.
Kazi ya mzee wa kanisa kisha tamka hivyo, wanawasiliana na mwalimu wa kanisa. Mwalimu wa kanisa, mwalimu ni mtu muhimu sana ndani ya kanisa lolote duniani. Kazi yake ni mfundishaji. Maana yake mwanafunzi wake amefanya nini? Amekufa, si ndio? Kazi ya mwalimu hasubiri kikao. Kazi ya mwalimu aliyefundishwa akajua maana ya walimu, mwanafunzi wake wa kanisani, idadi ya wanafunzi imefanya nini? Imepungua. Anatakiwa aende msibani kabla kiongozi mwingine hajafika, kuhakikisha ule umaiti ni kweli ameushuhudia. Amina. Nimemuona kabisa marehemu amekufa. Ndipo apige simu sasa. Mzee wa kanisa, ni kweli nimesha kuwepo kwenye tukio, amekufa. Umejuaje? Nilishafika na watu wapo, na marehemu nikuta wajampeleka mochwari, nimekwenda mwenyewe kuona sura ni yeye, maana ni mwanafunzi wake. Lakini sasa hivi walimu ni cheo, ni utume, anasubiri mafunuo na miujiza. Mwalimu hayo sio ya kwake. Ye kazi yake ni kufundisha miujiza ni nini, utaratibu wake, maombi ni nini, ndio utaratibu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mzee wa kanisa naye huko yuko ngawe ngawe, yuko pilika kuhakikisha wale mashemasi sasa wanakwenda kundi. Amen. Ili wafike pale wawatie moyo. Mmoja mwalimu wamekuta lisha wa siri na yuko katikati ya wafiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu yuko katikati ya wapi? Ya wafiwa. Kama ni wakina mama yupo, awe mwanamke awe mwanaume yupo. Jamani, tulizeni. Yesu yupo. Yesu yupo. Wanatazama, wanaulizana, huyu naye ni nani? Mwalimu wa kanisa. Tumsikilize. Haleluya. Watu wanafuta machozi. Mwalimu ameshafika, kanisa limekwisha wasili. Utaratibu wa faraja umekwisha fika. Sio lazima mchungaji. Pengine mchungaji wako kwenye kikao, si ndio? Haleluya. Baadaye wanashtukia jopo la wazee wa kanisa linafika na mashemasi. Amen. Wakifika pale ni kumuuliza mwalimu, kwa sababu mwalimu tayari ana historia yote ya hapo. Kuna chochote, hakuna chochote, waishajua. Kitu cha kwanza msibani lazima waulize, kuna chakula, kuna unga. Amen. Amen. Huwa mboga kule kwetu hatuulizi mboga, tunauliza kwanza unga upo? Kwa sababu unga kama upo sio koroga hata uji bana. Unga upo? Hakuna. Okay. Na mkaa? Hakuna kabisa. Mafuta? Hakuna. Mboga ndo kabisa. Asante. Yaani wanaona ile familia, mwalimu alipofika ana taarifa yote, wanajua hili kanisa sio la kuchezea katika jina la Yesu. Watu walikuwa nalia, wanaanza kufuta machozi. Ni nini? Mbona hao wamefika? Tunaona ni familia. Sema pana, ndilo kanisa lilokuwa naabudia marehemu. Yule naye yuko anashughulika, tunaona anakusanya kusanya watu. Ni nani? Ni mchungaji. Asema hatujui. Ni nani? Na yule wa kwanza alikuwa ni nani? Hatujui. Hili kanisa lina viongozi. Unaona, wao wanataka kujua ni nani na nani, lakini mwisho wanateua jina moja. Ni nini? Ni viongozi. Tumshangilie Mungu kwa makofi. Familia inapokuwa na yenyewe inaendesha vikao vya kujua watamzika lini, wapi na wapi na wapi. Lakini huku vikao vya kanisani wanaona viko pilika kweli. Baada ya hapo wanaona tayari mwalimu alishawasiliana na waumini wa kina mama, wamefika na wao wamevamia jiko. Haleluya. Hiki kiwepo jikoni, hiki kisiwepo, hivi pelekeni chumbani, hivi nini. Wanaona mahali palipokuwa hapako shwari, wanaanza kufagia. Amen. Wale waumini wanafuta machozi. Nini inasema na wakina mama wamefika. Mwenyekiti wa kina mama yupo hapa. Ni nani? Mungu akubariki sana. Tena mnachagua mtu mzuri, mnene. Sio mnachagua kana mwenyekiti wa kina mama kembamba taka gifika.
Hawakapi kiti. Huyu mama hata kama hajajitambulisha kiti watatoa tu. Yes. Na mwenyekiti wa kina mama anasema sasa hapa tunafagia mafigo yakae hapa. Ile familia inajiuliza, jamaa, huyu naye aliyefika nani? Aseme hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema lakini ni viongozi. Unaona jinsi mambo yanavyokwenda. Baada ya muda sio mrefu kwaya imefika. Wawe na vyombo wasiwe na vyombo, wanaanza makofi. Kama yule binti yule, pa, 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 pa. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Huyu naye ni nani? Hatujui. Mbona anaimbisha sana, anabadilisha sauti, hata vyombo havijafika vyombo. Inawezekana yeye ni kiongozi wa uimbaji. Yaani vyeo viko vinatoka hapa vinakwenda hapa vinatoka hapa. Wale wafiwa wanasema jamani, hawa watu wanafanya hivi, vyo mchungaji hajafika, mchungaji naye akifika. Bwana Yesu asifiwe. Hivi yani wanaanza kujadiliana, yani ubongo unaanza kujadili. Hivi mchungaji hajafika, akifika nako hakutoshi hapo. Unajua kama kanisa yetu, kwa sababu tunasema ni ya kiroho, hata mapokezi ya mchungaji mahali pa watu pa jamii hayapo. Hayapo. Kwa sababu nini? Tulisoma kwenye vyuo vya watu ambao huko kwao hawaheshimiani. Amina, amina. Lakini kama kanisa amefika mchungaji mahali pa jamii, maana tukisema jamii kuna Waislamu, kuna na wapagani, si ndio? Ilitakiwa ile cabinet iliyotangulia pale isimame kwa kuona kwamba kiongozi wao amefanya nini, amefika. Wala sio kiburi hicho. Mimi nataka ili kanisa nikitoka hapa lisonge mbele. Ijapo mengine huwa unajua, unapougua usiogope sindano hata zile kubwa kubwa. Acha ukuchome tu, mradi ufanye nini, upone. Sasa wanaona mchungaji anapelekwa mahala ambapo wao ndio wanajua tukimweka hapa mchungaji atatulia. Na kwa makanisa yaliyoendelea, kwa sababu huyu wanajua ni kiongozi na hawa ni wa chini yake, hawaruhusiwi kumuuliza uliza kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Mara umepita, mara umepita. Mengine mnafanya tu, anaona yako yanafanyika, yanaendelea, inafika mahali hata msibani kuna renki, nani ahubiri hapo? Sio mwalimu wa Sunday school. Muumini amekufa mtu mzima, halafu tunasema mwalimu wa Sunday school ndiye atahubiri hapa. Mahubiri ya msiba ni sawa? Lazima mchungaji ni nafasi yake. Labda ana maumivu, anaweza kusema fulani, lakini aliambie mkutano kwanza, jamaa, najisikia afya yangu sio nzuri, lakini atahubiri mwingine yupo. Wanajua ametoa kibali kwa sababu ye mwenyewe hali yake sio nzuri. Wazee wa kanisa pale wamejipanga. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima hiyo namba uiombe, aseme mimi nipeni mkutano kwanza. Nimeona Waislamu wengi wananifahamu, rafiki zangu wa Yanga na Simba, natakiwa niwahubiri neno. Sio kazi yako wewe, mchungaji ataona kwamba unastahili hapa. Ukisimama hutaboronga. Usije ukaleta hadithi, mimi niligombana na mke wangu siku moja akaniuma meno na mpaka sasa hivi kovu liko hapa. Sasa huyu aliuma meno na mke anafaa kuhubiri neno gani hapa? Umeharibu. Anajua watu wake. Akisimama huyu ni kama nimesimama mimi. Amina, amina. Akisimama huyu ni jembe kweli. Unaona yuko anapiga injili, mchungaji yuko ananesa nesa tu. Wale waumini wanasina, nasema mchungaji, unaona jinsi anavyo support, anamkubali huyu. Na mwingine akimaliza hapo anasema mliniona aliniteua mimi.
Ndio maana huwa nawaambia, mimi niko karibu sana mchungaji. Mchungaji hayuko karibu na mtumishi yoyote, yuko karibu na Mungu kwanza. Ndio maana mchungaji hatakiwi aeleweke kwamba fulani nampenda sana. No. Na anaweza akakwambia wewe ulikuwa umekaa hapo wewe, sasa toka hapo wewe kakae pale. Hutaki kuchukia, ni baba. Aliona pale ulipokuwa umekaa hapakufai, mwisho ungeangukia nje, ikawa aibu. Sasa nakutoa hapo na kupeleka hapo, nakasirika, sema nitakayo nikae hapo mlangoni. Wewe ni askari. Sasa watu walioko pale unakuta ibada ni shwari. Sasa mimi kwa sababu mwinjilisti huwa ni tofauti kidogo, huwa vinaniraruka. Naangalia mazingira ya msibani na nini na nini na nini na nini na nini, naanzisha harambee. Mimi ni mtu wa ajabu sana mzee. Naanzisha nini? Harambee. Jamani, marehemu kisha tutoka tayari, na familia ilimtegemea sana. Huyu mama mjane akitoka ndani njaa kali, watoto wataanza kusema baba yuko wapi? Nataka tufanye kitu hapa. Mwenye shilingi 20,000, mwenye 50, mwenye laki, naziomba hapa. Wekeni ndo hapo. Mzee, nasema tunaanzana na familia. Unaambii kwamba umefiwa. Aliyefiwa ni mtu huyu. Wengine mmekuja kula wali. Aliyefiwa ni mtu huyu. Mgane basi, yatulie. Wengine wote ni watoto, ni leteni pesa. Sasa mtoto wa familia atatoa shilingi 500. Anaichangiwa ni mama yake. Haiwezekani. Na kima cha chini 50. Kwa hiyo ndoo kama hii inajaa pesa. Kuja kuhesabu mamilioni. Baada ya hapo zinahesabiwa, mama, mtaji wako huyu hapa, milioni 5. Amen. Watu wanasema huyu mchungaji anakaa kanisa gani? Asi, wewe umfahamu? Yaani wanaanza wao kukujadili. Anaitwa nani? Hatujui jina lake. Lakini wa wapi? Kanisa la Kigogo. Kanisa gani? AGT. Mchungaji yuko makini na kanisani yuko hivyo, wasema wewe nenda kanisani kwake Jumapili, unaona yule muumini anakuja, anafuata utaratibu wa msibani mlioutengeneza. Biblia anasema masaa iliyosimama na siku zilizopotea, Biblia inanyamaza. Kwa mstari huu Yesu anasema kama siku zisingalifupishwa asingeliokoka mtu. Maana yake unapoona Yesu amekawia, kuna kitu anayesubiriwa ni wewe. Ukiona kwamba tunaomba Bwana tutoe, changamoto ni nyingi, mafuriko yanatumaliza, hayatumalizi. Tunachosubiri ni kurekebisha maisha yetu, tumsubiri Yesu.
Amen.
Yesu hawezi kuja apeleke watu wachache, anataka waje waende wengi, na wewe wa Kigogo kiwemo. Anataka watumishi wema wote waende, na wewe uliokoka juzi urekebishe njia zako uende. Mpe mkono ndugu yako, mwambie ndio maana tunaomba Yesu haji. Haleluya.
Amen.
Na Mungu ni wa ajabu, nilikuambia juzi, lazima binadamu yoyote ana siri ambayo hawezi kumwambia mtu yoyote mpaka toke duniani. Na Mungu vivyo hivyo, ana siri ambayo hamwambii hata Yesu wala Roho Mtakatifu, kwa sababu akithubutu kumwambia Yesu tu atatuambia. Amina. Kazi ya Yesu ni kututaarifu, sio muombea. Anatupenda, ni ndugu yetu, anataka tuende wapi? Mbinguni. Lakini Mungu ni Baba, anasema hata siku ya kuja haniambii, ni yeye peke yake. Maana yake hiyo siri anakufa nayo, na bahati nzuri Mungu hafi. Baba, Bwana Yesu asifiwe. Kuna siri baba ya wewe na Mungu hutakiwi mwambie mtu yeyote, hata ule mke wako unayesema anakupikia viazi vizuri. Tena sasa hivi wakina mama wamejiongeza, kiazi kinakaangwa wapi na wapi, hatukuwahi kuona, lakini sasa hivi kinakaangwa kinageuka chipsi. Na kuna karuga kazuri Dar es Salaam, chipsi. Chama.
Usianze kuuliza ni viazi mviringo au viazi vitamu. Ni chips. Ukitaka kuuliza sana unaleta maneno. Siku moja niweka jikoni. Wewe sikuaga tu umeletewa chips, usianze kuuliza ni vitamu au vile vya mviringo. Haikuhusu. Wewe kula ni chips. Unajua mchungaji, mimi napofundisha watu wanaicheka, najua maneno yanaingia na watoa msongo wa mawazo. Huko wameshapigwa na madeni, wako hoi. Sasa wamekimbia wateja wanaowadai, wamekimbilia humu, wakose kucheka. Na tafuta mstari wa kucheka. Huko kwenye vikundi amesema tuna dharura, kuna mahali fulani nafika, aje kanisani angalau msongo wa mawazo upungue. Halafu tuhubiri tu, wamenuna na mimi nimenuna. Wacheke angalau.
Amen.
Tukisema tunafunga ibada, sema yala. Narudi kwenye matatizo. Anauliza mchungaji, hatuwezi kuendelea na nini na mkesha. Wengine tunakimbia matatizo ya huko tulikotokea. Baba, tunaomba mkesha uendelee. Usikubali kuendesha mkesha tena baada ya kuwa mkesha wa kwanza. Warudi nyumbani wakapambane na hali zao. Haleluya.
Amen.
Soma tumalizie kabisa.
24 nitarudia. Lakini sihesabu maisha yangu kwa kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliowahubiria ufalme wa Mungu, nikienda huko na huko hamtaniona uso tena. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Mstari wa 28, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu siku na mchana sikuacha kuwaonya kila mtu kwa machozi.
Asante. Funga Biblia yako. Analiambia kanisa, anazungumza na watumishi wa Mungu maneno ya mwisho mwisho kabisa. Roho wa Mungu ameshamwambia ukienda Yerusalemu hurudi. Lakini anaona watumishi wa Mungu waambie. Siku moja mchungaji, kuna watu fulani watumishi walikaa wakajadiliana, sasa mbona hatumuulizi mzee anastaafu lini? Wanatafuta kile kiti. Sawa? Sio utumishi. Wakae pale. Wakanongona huko, wakanongona huko. Mwisho nikajua. Nikasema muda wowote naweza nikastaafu. Nimetaja tarehe. Muda wo wakajipanga. Ile sentence ya kwanza imefanya nini? Imekaa vizuri, si ndio maana yake? Wakasema lakini ni nani amemwandaa? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani amemwandaa baada ya yeye kustaafu, anamweka nani? Nendeni mkamuulize. Wakaja. Unajua mzee, wakati mwingine unatupenda sisi vijana, lakini kuna maneno mengine ambayo hutuambii. Ni nani unaona ukistaafu utamweka pale? Angalau tuanze maombi. Nikasema kwa nini hujasema wewe Baada ya mimi kustaafu nikuache wewe. Asema tulitaka tujue tu. Ni mbaya sana kuanza kuombea mchumba uliyekwisha jua na jina lake. Ni mbaya mno. Ulishajua huyu binti anaitwa Debora, si ndio? Unaanza kufunga na kuomba katika jina la Yesu, Debora au wa kwangu. Hiyo ni kusawishi mapepo ya kuingie. Biblia inasema mke mwema hutoka wapi? Wewe unamsawishi Mungu aanze kukuletea ndoto za Debora. Mwache Debora kama Debora. Kuna wengine wako naomba bila Debora kumuona, watamchukua. Mchungaji anauliza, ninyi mlianzaanza vipi? Wachungaji ni wazuri sana. Mlianzaanza vipi kuchumbia? Sema niliomba Mungu. Hakuna. Alikuwa anamjua ni Debora na namba ya simu yake nayo, na Facebook wanaongea na wanaongea, basi wanakuparata. Ionekane waliomba. Ombea kitu ambacho ukijui na hujakiona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unamwombea Debora na Debora anajua, halafu Mungu akasema mimi nataka uoe Mzambia, hapa utarekebisha vipi? Naona mchungaji yuko anaandika, hilo somo atalileta tu. Mimi nilipotaka kuoa, si nimewaambia, watu wakapanga foleni, wana ndugu wote wa ukoo marehemu na wao na ujumbe kadhaa. Lakini mtoto wangu marehemu yule mkubwa akasema, baba, nimefunuliwa na nini? Utaoa mwanamke kutoka katika jamii mwenye asili ya kutoka Kongo, sio Tanzania. Mwenye asili, yani wazazi wake walitokea wapi? Kongo. Nikasema hapana, nataka Msukuma, ili nikienda ukweni niwe nakula nyama vizuri. Unajua Wasukuma ukienda kule kwa mzee, ng'ombe yote nzima inakuja mbele yako mkwe. Nitafutie huko Mwanza mwanangu, kwa sababu mtoto wa kwanza anageuka kama rafiki, si ndio? Akasema Bwana alinikatalia baba. Kwa kutumia akili mbovu na mawazo tu, nikatuma mtu Bukavu, akapatikana binti wa form 6. Na mimi kwa wasomi acha. Kwa wasomi ndo mahali pake. Form 6 ya Kongo. Basi Kifaransa hapa nitakuwa na cha kutapika kabisa. Atanipa tuition mpaka basi. Nikamwambia form 6 sio tatizo, tatizo ni mcha Mungu. Wakasema oh, tena mwanakwaya. Unafikiri wanakwaya wote ni watakatifu? Eh? Nikasema siendi hivyo baba. Kwa kuwa yule bwana alikuwa ni daktari yule mchungaji, akasema nimegundua yule binti ana tatizo la miaka kadhaa, athima kumujia, na baada ya hapo inapotea. Akasema sawa. Unasemaje mchungaji? Nasema sina neno. Nikarudi kwa mtoto wangu nikamwambia, baba, samahani, ninakubebesha mzigo ambao sio wa kwako, lakini ninyi ndio mko naniambia nioe nioe. Unasemaje? Sasa Kongo kule anasema sema, baba wewe nisikilize, we tulia, atakuja kunichumbia, nitulie tu. Unajua kina mama hata kama anakupenda vipi hakuchumbii. Utamuona tu anajipitisha pitisha, mara shikamo mara mbili. Alikuwa amekuamkia wakati anakwenda huko shikamo. Alikuwa hawezi kukupa maji, amesimama, lakini muweke ndani. Na kwambia atakwambia nenda ukaoge. Unaingia bafuni, hakuna ndoo, kuna nini? Kuna bomba tu. Sasa utamuuliza, utajiuliza maji yako wapi? Hakuna, kuna bomba lako tu. Si niyasema jana?
Ni mtu mmoja tu ndiye anakumbuka. Unaingia bafuni, bafu ni lile la kwako na bomba, na hata ndoo hakuna. Yaani hata kufungulia maji hakupata fursa ya kuyafungulia. Wewe si lolote, si chochote. Anasubiri mshahara wa mwisho nini? Umkabidhi tu mzigo. Sasa maji, wameniambia maji yako tayari, yako wapi? Ndio unajiongeza, sema nitapewa maji. Ndio naanza sasa kutafuta ndoo iko wapi na nini. Ukitoka humo basi unaliza jicho moja. Mbona ulichelewa huko? Ah, nilikuwa najiandaa. Kumbe ulikuwa unatafuta ndoo. Nilikuwa najiandaa. Umekaa kweli. Alikuwa anatafuta nini? Ndoo. Wanasema wanaume wote walioa wanyosheni mikono, na we umo. Hata maji upangiwi, na we umo. Jamani wakina baba nyosheni mikono ya furaha, na we umo. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe umo. Baba kaoge maji tayari, unakwenda bafuni, bafu liko tupu, hata ndoo hakuna, hata kikombe cha kujimwagilia hakuna. Sasa utajibatiza au utafanyaje? Inabaki ni kwako. Na wengine wakorofa, naosha miguu na kichwa, anatoka zake. Wale walio wakorofi, ila sio wa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, ufundishwe kitu uelewe. Hakuna uzee wa kanisa wa ubosi. Uzee wa kanisa ni kufungamana na kinaeleweka kama askari wa madhabahu. Ukisikia askari wa madhabahu ni mzee wa nini? Wa kanisa. Moja, lazima ahakikishe anakagua kusiwe na kitu kiko hapo, mchunkuhani akakiona nafsini mwake akamuvua akamuondoa. Yaani hata mashemasi japo walifanya hivi na hivi yeye lazima ajiridhishe hiki mzee asikione, kwa sababu humzuii mchungaji anapokuwa anahubiri kutembelea maeneo mbalimbali, si ndio? Lakini akishagundua kuna shida, anajua huyu hata nikimpa uchungaji hawezi, ni bosi. Wazee wa kanisa wengine ni kutuma mashemasi mkakague vyoo, yeye hataki kwenda. Halo? Mashemasi mlishakagua vyoo, yeye hataki kwenda. Wewe si mkubwa, wewe ni mtumishi. Kwa Kifaransa wanawaita servant. Servant. Servant, umukozi, mfanyakazi, mtumishi, sio boss. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi na vigelegele kwa Mungu wetu. Wakuu ni hawa, maana wamekuja kila mmoja na sadaka ya kulisha mimi mtumishi, si ndio? Bosi ni nani? Eh? Hebu anzeni mujisikie, mujitikise tikise. Mabosi ni wakina nani? Tunakaa huku juu ili tuwapate mahusiano ya neno lishuke, tuwaletee ninyi mabosi. Mama mmoja amefurahi kweli kusikia na yeye ni bosi. Jana amejisikia kunenepa kabisa. Kuna mama mmoja kanisani kwetu juzi, ni mama mtu mzima sana, mzee mzee kabisa. Nimeongea naye na mwanaye wa kike, namuuliza mbona we hunipi Taarifa za mama za kila siku. Kwa sababu yule mama Mungu amenisaidia, nimejitolea kuwa namtibisha mimi. Niwe safari, niwe naumwa, nisiwe naumwa. Nauliza mzee vipi anaumwa, pelekeni hospitali. Sasa hivi kuna mtu anawaletea hela. Nimejisikia hivyo kufanya hivyo. Sasa akampa simu. Baba, nashukuru dawa nilipozitumia zile kwa kweli najisikia vizuri. Mama, hebu jisikilize vizuri. Niko vizuri baba. Sasa mbona hatuwasiliani mama? Ukaona naambia habari mwenyewe mpaka pitie kwa mtoto wako wa kike. Sina simu baba. Wajukuu waseme hawana hela. Asante. Sauti kanaambia mununulie simu. Bosi wako mununulie nini? Simu. Sasa nimenunua hizi mbili na za mwanae wa kike. Asije akasema mbona mama ndiye anapendwa tu. Maana watoto wengine hawana adabu. Mimi mtumishi wao nimnunulie nini? Simu. Bosi wangu anapokuwa na maumivu aniambie naumwa, nipeleke wapi? Hospitali. Usione unafanya huduma nzuri, kuna watu wamekubeba wewe. Usione unahubiri neno linachomoza linakwenda linashika watu, kuna watu wamekushika wewe. Usione unaomba vinaeleweka, kuna watu wamekubeba wewe. Mpiga makofi kwa Mungu wetu. Lakini hapa nilipo niko natibishwa na watu. Mungu amewabariki watu, wananitibisha kwa gharama kubwa sana. Natibiwa kama boss kwa gharama kubwa. Dokta kumuona hela ndefu. Matibabu ya kila siku hela ndefu. Mimi sijatoa hata mia. Mia hii. Na anayeniongoza kule ni mtu wa Ikulu. Nakwambia mzee, anaye malipo yanapitia kwake mtu wa Ikulu ndiye analipa keshia. Mzee ameshapiga simu kwamba enenda pale. Haleluya. Nafika pale mbele ya keshia, mama anaomba tiketi ya kuingia. Ameshapiga simu kwamba hata kama hajalipa anakuja kukulipia. Najisikia vizuri. Lakini kuna watu wako naumia kwa ajili yangu. Nani? Inawezekana huyo bibi kizee yuko anaomba, mwanangu msaidie, anaumwa, anafanya nini? Na kweli nimepona, hata kama bado naona kitambaa. Daktari amesema kisitoke hapo mpaka ngozi yangu ya asili. Sasa namwambia daktari, hii kweli tarudi hapa, seme bwana usitoe, usivae socks, hatuziamini sisi. Hai, nakuwa mtiifu. Lakini kuna watu wako wanaumia, mchungaji apone, mchungaji apone, na watu wengine nalipiwa mzee. Mtu wa kutoka kwenye masafa marefu namna hii, hela zinapitia kwake na kutamelipia. Mimi ni nani? Mtumishi wao. Na mimi kwa kuwa ni mtumishi wao, na mimi nianze kutoa kidogo kidogo, niwazawadie ili maombi yaendelee. Usije ukawaambia watoto kufunga na kuomba wakati vya kufungua, siku ya kufungua hakuna hata chai. Siku nyingine atakwambia kinaniuma tumboni. Utaanza kusemea tukemee kwanza hicho kinachokuuma, halafu tufunge. Hawatafunga. Na wakifunga watakudanganya. Watasubiri umesinzia, naingia jikoni nachukua maji. Mzee, tuendelee na maombi sasa. Haleluya. Haleluya. Usione wewe unafanya vizuri, kuna watu wanaomba kwa ajili yako. Usione kanisa lako liko mjini, kuna watu wanaomba kwa ajili ya kanisa lako. Usione mchungaji una neema hata unakaa usafiri, kuna watu wanafunga na kuomba kwa ajili yako. Usione una kibali cha kutokuzeeka haraka, kuna watu wanaomba kwa ajili yako. Wanaomba.
Na hawaachi kukuombea. Usiku wanaamuka wanakutaja jina, wanataja na watoto wako, wanataja na kazi, wanataja na huduma, wanataja na kiti. Lakini bado kuna watu umbwa mwitu wakali, baada ya Paulo kuondoka watalisambaratisha kundi wasilihurumie. Paulo anasema sikuwaambia haya mapema. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwaambia haya mapema. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi nalo ambalo Roho Mtakatifu ameuwapa kuwa waangalizi wake. Jitunzeni. Kitu cha kwanza ili kanisa liwe salama ni sisi watumishi kuwa salama. Amen, amen. Tukijichanganya tu kundi haliko salama, kwa sababu mbwa mwitu wakali watakuja, na anasema kati yenu watainuka watu wakipotosha kundi liwaandamie wao. Mchungaji hafai, mchungaji hafai, mchungaji, katiba inasemaje? Katiba inasemaje? Haleluya. Katiba inasemaje? Lakini hawasemi uwanja ulipatikanaje. Wanataka kujua katiba inasemaje. Mbona hawasemi uwanja ulipatikanaje? Uasi uitaka kuingia kanisani ni kama vile ukoma ukiandama ukoo. Kila mtu anajua kusema, kila mtu anajua kuongea. Paulo yalimkuta haya anayasema, Paulo yalimkuta. Wengine wakagawanyika mle, sisi wengine ni wa Paulo, wengine ni wa Apolo. Yes, Paulo akamuwasha. Hivi Apolo ni nani na Paulo ni nani na Kefa ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie hivi, na tunakwenda kuomba Mungu. Kanisa la Kigogo, Mungu amewabariki. Yaani kwa Jumapili tu nimeisha. Kwa Jumapili tu niliisha. Nikasema kanisa liko vizuri. Kanisa liko vizuri. Wewe unafikirije kanisa la mjini unakuwa na kitu cha kurekodi matukio ya kila siku? Kuna mtu wa kukuweza tena? Eh? Kanisa la mjini lenye nguvu. Nimeingia makanisa makubwa makubwa. Haya ni vitu vya namna hiyo. Hata mimi kwangu sina. Uongo mbaya. Mwangalie kale kalikokuwa kazamani, kale walikokuwa naweka kwenye nini, sije kwa kale ka chombo. Munipatie mzee nende nako. Sina baba. Hivi naanza kuomba kimoyomoyo, mchungaji angefunuliwa kanikabidhi kanisa, yeye nikamtuma Kigoma. Unipatie kale kazamani kalikuwa kwenye kio baba. Mimi bado kananifaa. Neema zinaanza kushuka. Na kwa kuwa neema zinaanza kushuka kwa maombi ya madhabahu, bado neema kubwa kubwa zitakuja. Nakwambia hivyo, wako na rekodi hapo na mna TV yenu kuvirusha kule si dakika zero. Eh? Si dakika zero. Lakini nategemea tumejipanga vipi. Bahati nzuri chombo kama hicho hakuna atakayevamia, sio drums hiyo. Vijana, chezea drums lakini sio kile. Chezea keyboard mfundishane lakini sio kile. Leo naona yuko zake tu hapa. Muda wote amesimama. Sio pale. Chezeeni hapa. Nataka niwaambie, na bado nasema hivi, mzee, kama Mungu aishivyo, siku moja utanipigia simu na namba yangu naitaja sasa. Iandike. 0674. Nimemaliza. 58 43 59.
Naenda nyingine 06 220 16 220 16 31 3. Inakuja jina Naftali Nyanda, jina la Kisukuma na jina la Kiyahudi. Kwisha. Kwisha. Nikagombana na mama. Mama, sitaki kuitwa Naftali. Unapenda jina gani? Emmanuel. Na nimemwambia hata mchungaji wangu kunibatiza andike hilo jina. Mama hakuwa amesoma. Akaniambia njoo huku. Wakina mama ni walimu wazuri sana, hata kama wana mapungufu yao. Njoo hapa, hebu kaa hapo. Nikakaa chini. Hilo jina ulilojiita umelipata wapi? Nikasema nimelifurahia kwa sababu na rafiki yangu anaitwa Emmanuel. Hilo jina la Naftali ni la baba yako aliyokuita, halitoki kwako mpaka kufa. Mimi nimesema. Tena akagonga na kifuani hivi. Ema, songe nisikilize, nikusikilize kwa lipi? Kavunjika moyo. Nikaenda nikaangalia kwenye Biblia kizazi katika watoto wa Yakobo. Kuja kuangalia kuna mtu anaitwa Naftali. Kazi yake ilikuwa ipi? Majeshi yote ya Israeli mpaka leo yanatoka katika ukoo wa Naftali. Hao makamanda wote wa Israeli mpaka kesho. Majasusi wakuu wa Israeli wanatoka katika ukoo wa Joshua. Huingii pale jasusi mkubwa wakati utoke katika tumbo la Joshua aliyepeleleza nchi ya Kanaani. Nikaenda kamwambia mama, nisamehe, nisamehe mama, wewe ndio mama yangu. Oh mama, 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 mama. Na hivi ni mtoto wa mwisho mimi. Mama, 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 mama yangu. Akasema kwa nini? Nimekubali ile jina sasa, nimeliona. Mama akanitazama. Sema nyinyi watoto wenyewe hamna akili kweli. Muwe na akili. Nikasema mama, sasa kila vita yote ya imani inaanzia kwangu. Mzee, nimeshafungwa mara kadhaa. Mimi nimeshapelelezwa mpaka na jeshi kutoka Tabora kanda. Huyu mbona anang'ang'ania mambo ya kanisa? Kuna nini? Labda kuna siasa ndani. Wanachunguza, hakuna kitu. Na wakinikijua wapo harambee ya ujenzi. Naanza mtu kwa mtu 10,000 10,000, hawarudi. Bwana Yesu asifiwe. Nimefungwa mno. Kwa nini? Kinachonisumbua ni jina. Kinachonitesa ni jina. Hata uko mtaani matusi wanayokutukana ni kwa sababu unaitwa mfuasi wa Kristo. Matusi yote unayotukana si kwa sababu ya kigogo, no, unatukana kwa sababu wewe ni mfuasi wa nani? Wa Kristo. Unaitwa Mkristo kwa sababu gani? Mpakwa mafuta kwa ridhaa ipi? Sisi ni Wakristo. Haleluya. Biblia, mwandishi mmoja aliwahi kusema hata nyakati zote za shida nitakuwa Mkristo. Watumishi wa Mungu, niliyotaka kusema kwa jioni ya leo ni haya. Tangu sasa tupange vizuri. Shemas, umejua wajibu wako. Mzee wa kanisa, umejua wajibu wako. Mwalimu wa kanisa, umejua wajibu wako. Inawezekana mchungaji alikuwa anasema wewe utakuwa mwalimu na nini, ulikuwa hujajua. Nimekwambia. Kibali sina, ningezungumza hata kwa hawa. Hawa. Wakati mwingine mnagusagusa hivi ni vitu vilivyoko madhabahuni patakatifu, lakini ukija kuangalia humo utakatifu humo.
Ni kugusagusa tu. Tena wako ni mabosi. Mama mmoja amesema, jamani, tumemaliza ibada ya maombi, hamuweka taka mziki, yani wanabembelezwa. Lakini angekuwa na shilingi 10,000 akaichange 1000 moja akaitupia hapo sanda karawi, na kuambia vyombo vyote angevipiga chini. Lakini kuweka hata kawimbo waburudishe ibada nataka kuanza, mpaka bembelezwe. Jamani, simuweke basi. Haya, simama. Simama, fanya vita, askari wa Yesu. Etu inue bendera ya ushindi wake. Yeye huyaongoza majeshi yake huku adui wote pia Bwana awashinda. Sikia, sikia baragumu linalotuita, tuendelee mbele, lengo ni kushinda. Tusiogope kamwe hata liza vitani, pigana na adui kwa nguvu za Mungu. Shindano, shindano letu hapa, hima litakwisha, ndipo tutapumzika baada ya vita. Na kila mshindaji atapokea taji na utukufu mwingi karibu na Mungu. Inamisha uso wako, inamisha uso wako, fuata maneno haya. Bwana Yesu, nimekuwa mbele zako tangu mwanzo wa mafundisho haya. Nimejiona, nimejifahamu, nimejitambua. Mimi nahitaji unyenyekevu. Tangu sasa mbele zako nipe unyenyekevu, nikutumikie, nipe toba ya kweli kwa ajili ya wema wa jina lako. Amen. Omba.
Ribosi karaba yandaboko shiki ribaba sekedeboshia. Oh, roho ya unyenyekevu, roho ya unyenyekevu. Maana umetuona Kristo, tulipoteza roho ya unyenyekevu, tumeacha kuwa watumwa katika huduma uliotupa. Ni leo Mungu umesema nasi, rehema na huruma zinawe Kristo. Tuhurumie tu, turehemu Kristo, kanisa lako, nafasi ulizotupa Bwana, tumekaa kama mabosi, tumejisahau. Turehemu, tuhurumie. Roho unyenyekevu na machozi mengi kwa ajili ya kazi yako. Hata wajapojipanga wapinzani, tuko tayari Bwana kwa lolote kwa ajili ya kazi yako. Bariki neno lako, bariki mtumishi wako, bariki kanisa lako. Baba, tunakushukuru kwa jina la Yesu. Tumshangilie Yesu. Pe Yesu makofi na vigelegele.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Kipindi kizuri cha kumtolea Bwana sasa sadaka. Naweza kukaa, chombo cha sadaka. Toa sadaka yako nzuri. Sadaka yako nzuri. Toa sadaka yako nzuri. Kwaya tutawapa nyimbo moja wakati wa matoleo. Karibu kwaya. Lakini pia usisahau kutoa sadaka hiyo, tupate hela kumsafirisha mchungaji.
Wanaume wengi hawaogi kabisa. Mwanaume anataka heshima, hata kama hana chochote, ni kichwa tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwanaume asikia usingizi kapumzike, anataka kukuta. Je, asubuhi palivyotandikwa na sasa mwambia kapumzike, ndivyo palivyo? Kwa sababu nataka ule mkalio wa asubuhi, jioni kuna mwingine. Hapo napo nilikuwa sijakuumiza moyo. Haleluya. Yaani sio asubuhi alikuta blanketi iko hivi, halafu jioni bado iko vile. No, anataka kuta ina mkalio mwingine. Anasema nina chombo. Nina chombo. Ngoja nikupe historia fupi halafu nitamaliza tumuombe Mungu. Nikaenda Kampala kuhubiri kule Bukerere. Bukerere ni mwisho kabisa, ni karibu na Kenya. Kanipa heshima kwenda kule. Sasa yule mchungaji na mama mchungaji wakakaa kikao cha siri, wakaleta wataalamu waliosomea mambo ya kutandika. Kitanda kikubwa, niko peke yangu na katoto kangu kamoja hivi kamwisho kwa kwenda nako. Sasa nikamuuliza yule mtoto, blanketi iko wapi? Shuka iko wapi? Maana yake ile blanketi ilisukwa kinamna fulani kama ua fulani, ikapambwa kweli. Blanketi hiyo hiyo, lile shuka nalo likaenda pembeni, likawa kama kitoto cha ua. Nikasema hawa watu wametupa heshima kitanda kikubwa, lakini mwanangu, mbona huku kuna baridi? Blanketi hakuna na shuka hakuna. Tusiulize mwenyeji, inawezekana utavileta baadaye. Sasa kwa sababu tumechoka sana sababu ya huduma, kwa hiyo kila mtu alilala vyake, tunalala tumekumbatia kale kamzingo kale, tunafikiri ni ua, kumbe ndio blanketi. Baridi katupiga kweli kweli, hakuna aliyefahamu. Tunaogopa ua la watu, usifanye nini? Usibomoe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa alfajiri tunashtukia wanafungua mlango. Yaani wale watu uwe makini sana, usiende kulala kama ulivyozoea Kariakoo. Na kwa sababu tulikuwa tunaogopa ile baridi, tulilala na nguo, si ndio? Kwanza hatukuwa na shuka wala blanketi. Mwenyeji mwenyewe ndio mchungaji amenipeleka huko, ile staili kumbe haijui. Na yeye aliona kuna ua. Na mchungaji mwenyeji aliona kuna nini? Kile chumba kimelala wachungaji watu wana vile vitanda vya nini? Vya nini watu wa Kariakoo. Sawa? Sasa tunashtukia wanasukuma mlango. Kumbe ni watu wamekuja kupiga deki. Kimya kimya. Kimya kimya. Wana vyombo fulani vya kupiga deki, kupiga deki, kuvuta kuvuta, wanaondoka kimya kimya. Nikamwamsha yule mtoto kumshukuru Mungu. Akasema baba, ninatetemeka hapa. Nikasema mimi siwezi kusema. Kwanza nikemee wewe kutetemeka. Asubuhi itakuwa ni ya bibi. Sasa tumemaliza maombi ya kumshukuru Mungu, tulilala salama, ijapo nilichoka sana na nini. Kuja kuangalia. Yule mtoto akasema sasa baba, tuangalie, si huwa tutalirudisha. Wewe unaharibu wala wala. Kuja kuangalia, si blanketi. Nikawaamsha wale wachungaji, vipi ninyi? Mlijifunika sema, blanketi hazikuwepo. Hebu kunjua hapo. Kila mmoja alicheka blanketi.
Mwanaume anataka kuingia ndani anakute namna hiyo. Unajifunza staili ya umbea, hutaki kujifunza staili ya mapambo ya chumbani. Oh, mume wangu hanipendi, acha sikupende. Mume wangu amechukuliwa, acha ulinyang'anywa peleke. Huna akili. Namwambiaje mwanaume nenda ukaoge? Ndoo hakuna wala hata kucha kujimwagilia Mungu. Ni bomba peke yake. Bomba linunua yeye, maji anataka yeye, hata kusikia taasisi kwamba nipelekee na ndoo nikaijaze. Wewe una wazimu gani? Mimi naona kuna mzimu wa ukoo uko ndani yako. Mimi sioni kama kuna akili kwa sasa mchungaji. Hayo sijahubiri kwa nakimbia. Kaoge mume wangu anajua kila kitu kiko wapi. Anakuta ni bomba tu linasubiri funguliwa. Mwanaume nyumbani kwake hana mikono, hana miguu, hana macho. Ni kama katoto kachanga. Yaani anasogezwa sogezwa. Mimi nyumbani kwangu huwa ananiambia kile kitu ulichonacho, mbona umesema ukitafuta utakikosa? Nimetafuta nimekosa. Nafika nafanya hivi. Sijakiona. Najiendea. Vipi umeviona? Nimetafuta kote nimekosa. Jamani, na wewe. Si hivi hapa. Mimi sina macho nyumbani kwangu. Mimi si jamani. Maji mbona sijaona? Kwenye jagi yangu sinaambia kwenye jagi yangu. Mimi sijui kuyamimina. Nisije nikavunja glasi. Yaani wewe unaona kama unaelewa vizuri sana. Wasiopenda wa kwao, wasiopenda suluhu, hawataki yaishe. Mke wangu tuyamalize, hakuna. Nikieni mchungaji wanakutesa. Na yeye roho ya kwake imemzidia. Mwache mtumishi wa Mungu apumzike, apumue. Wewe ndio ujishushe, ujirekebishe. Hakuna mwanamke ngangari kama wewe hujaokoka. Mwanamke hata kama angekuwa na vyeo, mimi nimemfurahia sana kiongozi mmoja wa Liberia. Haleluya. Baada ya Samuel Doe alikuwa mwanamke, simsikie. Wanamhoji, je, kushika nchi na kuongoza taifa lenye askari na wanaume, wewe unajisikia? Akasema mimi najifuraha, nasikia furaha. Kwanza wakina mama wengi wana furaha kwa nchi yangu. Je, mume wako na yeye ni msomi? Asema Yesu msomi, ni mfanyabiashara mkubwa tu. Sasa mkiwa nyumbani nani anampikia? Akasema ni mimi. Mimi ndio mke wake niliyefunga ndoa naye. Uraisi namwambia jamani, kisha fika nyumbani kwangu acheni mtengeneze mume wangu. Alinimaliza kabisa yule mama. Wewe kisha mume amekusaidia na kukupa msaidizi, unasema we binti, hebu kampangie chakula baba. Nilioa mfanyakazi kweli. Baba yuko pale kwenye kocha ametuna, amebunda, amevimba, maana alishaleta chakula. Anasema Debora, hebu kama andalie baba yako chakula kule. Mimi hata watoto wa kwangu sitaki. Mama ndiye. Kwanza tembei nimuone hata jinsi anavyotembea. Unaweza kuona. Nachotaka hata zile posteri zake nilizichumbia. Ule miondoko ile niliichumbia mimi nikaitolea mahali.
Imelipiwa.
Kumbe umeona ndio lugha nzuri ya Dar es Salaam. Yaani hata ile miondoko imelipiwa. Hata kucheka kwake yeye meno 32 nililipa dau.
Mfanya kazi wapi na wapi? Mtoto wangu wapi na wapi? Mama unanifuatilia vizuri, karekebishe huko. Mambo yatakuwa sawa. Jana kisha nipangia huko, anakwenda kuchukua glasi. Yaani ile miondoko nasema nililipa kweli. Naanza yaani kuiwa moyoni. Nitapeleka zawadi kwa wazazi wake. Ya asante. Ya asante. Mimi mzee kwa kuyaona manufaa nilitoa na kiwanja cha mjini kampa baba yake. Mzee nakupa zawadi hiyo. Hati hiyo. Mama alilia. Nilifikiri kiwanja cha watoto baba yako. Akaumia kabisa, nikasema sikwambii. Siku iliyofuata nikasema ile miondoko tu unaponiletea chakula inanimaliza kabisa. Yaani sina nguvu. Naona hata hii nyumba kama hukunishikilia vizuri, mwisho ninatamka nimegawa. Kanisani unacheka lakini mbele ya mume wako umevimba. Semina kama hii kubadilisha wewe. Lazima uwe na mabadiliko, lazima ubadiliko. Mchungaji na baraza lake wapumue. Hawezi kuwa nafanya maombi kwa ajili yako tu. Kufunga na kuomba ubadilike. Uko pale pale. Wewe kiatu. Maana kiatu ndio kibadilike, kinaisha. Mume unayempenda hata ukipata mapengo atakupeleka Muhimbili kuweka kizungu. Tena anataka ucheke. Yaani anaona na huku yote yaone. Maana hayalipia dau. No, utanipeleka lini kwetu? Hakupeleki. Kupoteza hela za kazi yako. Anazua visa, unajua kuna shamba na sasa hivi kuna mafuriko na kadhalika. Hakupeleki. Poteza hela. Hata siku moja ujisikie kucheka na mume wako. Bwana niliwaambia mimi ilibidi jamani nichukue mazoezi ya kuwa au sikuambia nini? Ilibidi nichukue mazoezi ya kuwa nacheka chumbani kwangu kama kichaa, kusudi siku moja aone meno yangu. Yaani nacheka nacheka mpaka naanguka. Wananiuliza mzee, kuna nini huko? Nasema kuna panya alikuwa anapita, alikuwa anamfukuza. Wasiyependa wa kwao. Malizia pale.
Wasingiziaji.
Wanayesingizia, yaani wewe kusingizia mume wako haniviki. Hata kama unajivika, unajivikia ndani ya nyumba yangu. Wewe unajivika, mimi sikatai na wala sijakuchokoza, lakini una hizo nguo unazivalia ndani ya nyumba ya nani? Halo? Halo? Hiyo gari uliyonunua inalala kwenye fensi ya nani? Na watoto wangu, ijapo nataka kuwaparaka wewe kwako, unawadanganya danganya. Jina walionayo bili ni wa kwako, ni wa kwangu. Niheshimu sasa. Maana umefanya hivi, niheshimu sasa. Nataka baada ya semina hii kanisa ilibadilike, mchungaji apumue, vikesi vikesi vya kijinga kijinga vikose nafasi katika jina la Yesu. Roho safi kiinuka, iambie hizi ni siku za mwisho. Unaokokaje kichwa lakini moyo utaokoka? Unasemaje umeokoka? Mbona hata mume wako hawezi kusimama siku moja hapa aseme mke wangu ameokoka kweli? Hata siku tena kama nasimama hapo unajiebora ni sifa. Unajiebora anakaza. Anasema huyu mchungaji hana roho. Hata kama huwa ananena kwa lugha, Mungu amfunulie. Mke wangu ni wa kucheza namna mbele ya madhabahu. Yaani anakuhukumu kabla hata Mungu mwenyewe hajakuhukumu. Hii kanisa nitaliacha nijiondokee. Ni mtu wa kusifu yule kweli. Watu wanatoka nje wamefurahi, wanacheka, sema ibada ilikuwa nzuri. Aseme kwani mliona nini? Wewe mzee ukuona kama mhubiri wa leo amehubiri vizuri? Aseme mimi sikuona.
Kwa nini? Kikwazo alimuona kule madhabahuni anacheza. Mke wako yuko hapo? Yuko hapo? Mwambie bwana, kuna makombora yamepita hapo. Maana yake mwanaume anataka jinsi unavyocheza hapa nyumbani, sasa ongeza zaidi. Asukia kwamba jioni unamwambia tunataka tusifu, mke wangu inuka tusifu, anasema nitacheza kama wewe nilikuona. Anaanza kunesanesa hata kama hajui, ananesanesa. Sasa mkorofi atafanyaje? Kwanza anasema ni wewe umeokoka peke yako na mchungaji wako na shemasi na mzee wa kanisa. Ninyi mtakwenda mbinguni. Niacheni ile. Yaani kuna akina mama wengine haki hakuna kabisa. Sasa akikutana na imama huko lenye kumuyenga yenga kama Delila, inamshika vizuri. Unaanza nisaidie maombi, hatutaomba. Tumechoka. Kwa mchungaji, mimi nateswa, acha uteseke. Tuna wengi wanataka maombi. Halo. Halo. Nimekugusa hiyo. Hatutaomba. Hakuna Mungu mkuu ni kama wewe ulivyo. Matendo yako ni makuu ya ajabu. Umeumba dunia, ukaumba sayari, ni kwa neno la kutoka kinywani mwako. Hakuna.
Matendo yako ni makuu ya ajabu. Umeumba dunia, ukaumba sayari kwa neno kutoka kinywani mwako.